Alright, Chris Favors hapa anazungumza na Official Lyyn. Kama unaofahamu utaratibu ni ule ule tu kwenye msimu huu wa corona na nini, simu zitahusika sana katika kufanya interviews. Oh, Lyyn ni aje?
Fresh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Okay, sawa sawa. Hebu Ramadhani inaendaje? Though ni Mkristo lakini naamini kuna mambo mengine ambayo unajikuta unalazimika kuishi kutokana na kwamba jamii ya Kiislamu ni jamii ambayo inakuzunguka vile vile.
Yeah, nadhani ipo vizuri, inaendelea vizuri.
Una spend muda wako vipi katika kipindi hiki cha Ramadhani?
Mara nyingi nakuwa nyumbani. Yeah.
Na tunafahamu mbali na Ramadhani, corona vile vile imeingia hapo katikati. Bata na nini zimefupishwa yani kifupi, yani hakuna tena. Na tunafahamu kwamba wewe ni mlaji bata mzuri sana. Unasafiri, ulikuwa unasafiri sana, lakini hata nyumbani sometimes ulikuwa unaamua hivyo kufanya parties na nini. Maisha yamekuwaje sasa baada ya hii corona?
Ndo hivyo, hatusafiri sasa hivi, biashara haziendi, yani kila kitu kimestuck. Tuombe tu Mungu corona iishe basi. Yeah.
Kuna lolote lile ulipanga kulifanya pengine kwenye miezi ambayo corona imekuja kuingilia kati na limeshindikana?
Yes, nilikuwa nataka kutoa EP yangu lakini corona ndo hivyo, kila kitu kikashindikana.
Okay.
Yeah.
And by the way, nakumbuka hata ile siku umefanya press conference ulizungumza na tulifanya interview tukazungumza kuhusiana na hiyo. Ndio kile ambacho ulipanga kukifanya kipindi kile ama kuna mpango mwingine kuhusiana na EP yako ambayo ulikuwa unataka kuitoa?
Ndo hiyo EP ambayo nilikuwa nataka kuitoa, lakini yeah, corona kama hivyo imeingia, so tutasubiri, lakini pia na plan za kutoa wimbo wangu mpya soon.
Na hebu niambie, kwa sababu nakumbuka ulisema kwamba umeenda kujifunza kidogo kuimba na nini na vitu vingine. Sasa hivi ukoje? Umeimprove kiasi gani kwenye uimbaji?
Niko vizuri. Siku zote kazi ndo zinafanya watu wajue. Yeah.
Na kwa kiasi gani pengine unajua kuna watu ambao wameweka wazi hela ambazo wamepoteza ama vitu ambavyo wamevikosa. Ukiachilia muziki, vitu gani vingine ambavyo vimesimama wewe kwako wewe baada ya janga hili kutokea?
Kazi zimesimama sana kweli, biashara haziendi na nini, koya hivyo vitu vingi vimestuck.
By the way, hongera sana kwa ubalozi. Naona sasa hivi umekuwa brand ambassador, kuna nywele ambazo unazitangaza na nini. Ilikuwaje umepata hii deal?
Nimetafutwa, wamenitafuta, tumefanya kazi, yes. So ilikuwa kama hivyo.
Na kuna deals zingine, unajua kuna sometimes deals zinatokea ila pengine wanashindwa kufika bei na nini, wanaamua kuwapiga chini. Ushakutana na hizo situation, kwa maana makampuni ambayo yamekutaka kazi mkashindana bei na nini?
Yes, yeah.
Na hii okay, na hii kampuni ya nywele umesaini nayo mkataba wa muda gani?
Pia nyingi tu. Yaani hapo sasa siwezi kusema, lakini yeah, nimesaini nao mkataba, yeah. So
Hivi kwa nini unafikiri labda pengine mastaa kibongo bongo wamekuwa wanaficha sana kuweka viasi ambavyo wanalipwa kimkataba? Ikitokea mpata endorsement ni ngumu sana kujua mtu amelipwa shilingi ngapi. Kwa wewe unafikiri kwa nini pengine hutaki kusema?
kwa sababu pia naweza hata nikasema alafu nikawa nalipwa labda kidogo, labda makampuni mengine unajua, au pia naweza nikasema nikawa nalipwa kiasi kikubwa sana, makampuni mengine pia yakashindwa kuja kunifuata. Yeah, kwa sababu siku zote kwenye kusign mikataba na vitu kama hivyo ni maelewano. Yeah, nahisi hiyo ndio sababu.
Okay, safi. Mwanzoni nilikuuliza kuhusiana na bata zimesimama sasa hivi. Niambie, ukitaka ku have fun kwenye kipindi hiki cha msimu huu wa majanga haya, unafanya vitu gani sana sana kujipa burudani tu?
Na watch movie, nasikiliza muziki, yeah, nakuwa tu ndani muda mwingi. Napika, yani hivyo, na enjoy, nafanya vitu ambavyo napenda nikiwa nyumbani.
Okay. Safi. Lyyn, miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vimezua maswali mtandaoni by the way ni kuhusiana na wewe na TommyFlavor. Tunaona posti na nini, na mara ya kwanza by the way mlikuwepo pale East Africa kwenye Friday Night Live. Hebu ni tuanzie hapa, umefahamiana wapi na Tommy?
Tommy, nimeonana naye, yeah, kuna sehemu kwa nimeenda kwa ajili ya kazi, kwa nikaonana naye, yeah, tukawa marafiki, yeah. Pia tunafanya kazi.
Okay, na urafiki huo umeenda wapi? Mmefika kwenye level ya mahusiano? Kwa sababu kuna vitu ambavyo mnavishare inaonekana mnashinda wote sana, kwa sababu nakumbuka kuna moja ya post imewekwa inaonekana mnafanya ile challenge ya kuulizwa maswali na nini. Na sasa hivi mwenyewe kwenye akaunti yako ya Instagram kuna video umeweka inaonekana mpo wote kwenye gari na vitu vingine. Mmefika kwenye level hiyo kwamba kimahusiano ama ni nini?
Hamna, si ni marafiki na pia tunafanya kazi. Kwa hiyo muda mwingi tunakutana, tunaenda studio, tuna record.
Okay.
Kwa ni marafiki, yeah.
Urafiki ambao umefika kwamba Tommy anaweza kaja nyumbani kwako akashinda na nini, ama urafiki huo umefika kwenye level gani? Kwa sababu kwa kinachoonekana Lyyn, mko pamoja sana mara nyingi sana.
Nyumbani hamna, nahisi hiyo mara chache ambayo watu labda wanatuona labda tuko pamoja au tumepost video, yaani labda ni huo wakati ambao unafanya kazi au tunaenda studio au tunafanya vitu vingine, unajua tunafanya ni kazi mara nyingi, ndio maana tunakuwa pamoja.
Nimekutana na baadhi ya comments wakisema kwamba kama ikitokea mnyoyo ili mkadate itakuwa ina make sense. Wewe unaionaje?
Yeah, Tommy ni mwanaume mzuri. Yeah.
Una hisia za kimapenzi juu yake maana ulivyomsifia?
Hapana. No, yani sio kwamba eti mbaya kwamba mwanamke yoyote hawezi kudate naye. No, ni mwanaume mzuri. Yeah.
Unadhani itakuja kutokea siku wewe na Tommy mkaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Sijui nisemeje hapo sasa, kwa sababu feeling bwana ndo hivyo, lakini sasa hivi ni rafiki yangu tu wa kawaida.
Nikikurudisha kwenye hiyo challenge ambayo nilikuwa naizungumzia, nakumbuka mkao mnaulizwa pale nani anapenda sana kukiss. Hizi kiss zinakuwaje sasa hapa? Mna kiss kama marafiki ama kiss zipi?
Yaani pale maana yake wameuliza vile kwamba nani anapenda kukiss, labda alivyokuwa na yaani labda na girlfriend wake, labda mimi na mtu wangu, ndio maana wakauliza swali nani anapenda kukiss.
Mna muda gani tangu mmefahamiana na Tommy?
Tuna kama miezi miwili hivi.
Miezi miwili.
Yeah.
Kipi special sana kwa TommyFlavor? Kwa sababu naamini kuna marafiki zako wengine ambao pengine huwapi time kama ambayo unampa Tommy miezi miwili, alafu inaonekana ni watu ambao pengine mmefahamiana kama mwaka hivi, ukaribu umekuwa hivyo sana.
Amna, mnajua mkiwa hata kama mkiwa mnafanya kazi kuna zile chemistry. Unajua? Kwa yani ile chemistry ni unajua unakuwa upo na mtu muda mwingi, labda au tufanye hiki, no tufanye hiki, unajua tufanye hivi, tukibadilisha itakuwa iko ko inakuwa yani chemistry inawaweka karibu. Yeah.
Kitu gani ambacho Tommy anakufurahisha sana ndio maana pengine una enjoy kuwa naye karibu?
Hapana, yani si rafiki yangu. Unajua ukiwa na rafiki yako inamaanisha yani umemkubali na unaenjoy kuwa naye, mnapiga story, mnacheka, yani sio yule rafiki ambaye mnaongea ongea tu mmeuziana na nini na nini.
Unafikiri labda ni kitu gani ambacho pengine tukitegemee kutoka kwenu nyinyi wawili out of mahusiano?
Mahusiano. Jamani, tegemeeni tu kazi, nakuja kazi nyingi pia. Mimi ni mwandishi mzuri, kwa hiyo tegemeeni pia.
Kuna kazi na umeniambia mwanzoni sijui mnashinda sana studio na nini nini. Kuna kazi ambazo pengine mshazifanya utatarajia kuzitoa, kwa sababu naamini kama ulivyosema Tommy ni mwandishi na ameshaandikia wasanii wakubwa sana na ambao nyimbo zao kwa kweli zimeweza kufanya vizuri.
Yeah. Nitaitoa soon, ndio tupo tunaipika.
By the way, nikurudishe kwanza, kuna video moja ambayo imeleta contradiction kidogo, ile inaonyesha mko kwenye mlipost kila mtu kimpango wake. Wewe uko kwenye swimming pool na Tommy naye kwenye swimming pool, imerekodiwa na phone ambayo ni waterproof. Mlikuwa wapi pale?
Kila mtu pale alikuwa kwenye swimming pool kivyake, lakini sijui imepostiwa. Yeah, lakini kila mtu alikuwa kwenye swimming pool yake na kila mtu ameposti tofauti, yani muda tofauti.
Mkikaa na Tommy mnaongeaga sana vitu gani nje ya muziki?
Kazi tu, tunashauriana maisha nini, kazi na nini. Yeah, hivyo.
Okay, sawa. Officially labda tuambie kwa watu ambao pengine wamekuwa wana hisia zingine, kuachilia sasa masuala ya TommyFlavor na nini, kwa sababu unafahamu tena, nakumbuka hata kuna siku Zari aliweka kwenye akaunti yake ya Instagram akasema Maslay Queen sasa hivi na nini, design kama hamna cha kufanya, ma hoteli za kupigia picha na vitu vingine, na tags nyingi sana zikawa zinatembea kwako wewe pamoja na watu wengine ambao wamekuwa maarufu, ambao watu pengine wana describe ama wanawaweka katika kundi hili la Slay Queen. Wewe vitu kama hivi unavizungumziaje?
Mi siwezi kuzungumzia, sijui labda kuna hao maslay queen wanafanya hivyo, but siwezi kuzungumzia sana kwa sababu I'm not slay queen. Yeah. So I don't know about au sana.
Umemiss nini? Bata zile ambazo pengine ulikuwa unasafiri sana kipindi kile Dubai na nchi zingine.
Nimemiss sana kusafiri ndugu yangu, ufiche sana yani, nisemaje? Mungu tu ajalie corona iishe.
Najua kuna ile ratiba ambayo unajiwekea pengine kwa mwaka nataka nisafiri mara kadhaa na nitaenda maeneo fulani. Mwezi huu ambao kwa maana mwezi wa 4 na wa 5 ulikuwa na ratiba ambayo unafahamu wapi unaenda?
Yeah, yani kabla, yani ile kabla corona haijaingia. Yes, nilikuwa na ratiba ya kusafiri nika cancel.
Ulikuwa unataka kwenda wapi?
Nigeria.
Oh, Nigeria. Kazi ama ni bata tena?
Kazi, bata, vyote.
By the way, nakumbuka nilikuuliza kuhusiana na Techno. Bado mnaendelea mawasiliano, kwa maana kwamba mnawasiliana sana, kwa sababu nakumbuka mlikutana Dubai na nikakuuliza ukasema ilikuwa ni hivyo, picha na vitu vingine. Mawasiliano bado yapo kati yenu?
Yeah, ni rafiki yangu.
Safi LYYN bwana. Cha mwisho kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia.
Nawapenda sana, waendelee kunisupport, waendelee kunisupport sana. Nawapenda.
Mimi nashukuru sana kwa time yako ise.
Asante.
Alright, naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Official LYYN kidogo tu kutaka kujua kinachoendelea, kwa sababu unafahamu wameonekana karibu sana na TommyFlavor, videos na vitu vingine, na umeweza kumsikia hayo ambayo ameyazungumza. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.